Kwa majina naitwa Pisi Eliakim Limo, ninasoma darasa la saba katika shule ya msingi Tumaini. Rodrick alikuwa ni mwanafunzi mmoja wetu na pia tulikuwa tunaishi kwa upendo. Kwa kweli tulivyosikia kwamba Rodrick amekufa, kilikuwa ni kifo cha kustaajabisha sana. Tulijisikia vibaya na tunamwombea kwa Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi. Kama si wanafunzi wenzake, Rodrick alikuwa anajitahidi darasani. Tulikuwa tukifanya maswali kwa upendo na kwa ushirikiano. Katika maswali yote tulikuwa tukikusanya kazi. Kiukweli Rodrick darasani alikuwepo vizuri. Tulikuwa hatuna utaratibu huo, ila Jumamosi tulivyotoka kwenye mtihani tulikuwa uwanjani tukicheza na baadaye tuliondoka. Tulivyokuja Jumatatu ndo tukasikia kwamba Rodrick alienda mtoni kuogelea na kwa bahati mbaya kifo ndo kimemkuta. Na tunamwombea kwa Mungu, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Kwa majina nilikuwa naitwa Joshua David Mlungu, nilikuwa nasoma shule ya msingi Tumaini. Rodrick alikuwa ni rafiki yetu, tulikuwa tunashirikiana naye katika kazi za shule, darasani, na pia alikuwa ni mpambanaji katika masomo. Tulikuwa tukifanya shida yoyote tunashirikiana, tunafanya pamoja. Na pia tulivyosikia kwamba amefariki, tulistaajabishwa tukasikia kifo chake, na tukawa tunamwombea kwa Mungu amlaze mahali pema peponi. Ninachokumbuka rafiki yangu alikuwa ni mtu mcheshi, alikuwa ni mtu anayeweza kujituma na kusikiliza walimu darasani kitu tunachofundishwa. Tulikuwa tunasikia tu darasani, walikuwa wamekaa darasani kikundi na marafiki zao, wakawa wanasema, Rodrick akawa anasema kwamba leo tukitoka shule nitakuwa naenda kuogelea. Na sisi tukavyosikia tu hivyo tukajua kwamba ni kawaida tu kifo ataweza kumkuta. Ndio tukaja tukasikia kwamba Jumatatu kifo kishamkuta. Tulikuwa tunajisikia vibaya, tujisikia uchungu, na mpaka darasani tulikuwa tu tunasikitika kwa sababu rafiki yetu mwenzetu ameshafariki. Alipoturuhusu sisi tulikuwa tumeondoka, tulikuwa tuna kiredio, mwenzetu alikuwa mmoja na kiredio, tukasema je tuende uwanjani tukajifurahishe. Tumekaa uwanjani, tulikuwa tuko naye pale uwanjani, tumekaa dakika 2 tunamtafuta Rodrick hayupo. Ndio tukakumbuka kwamba darasani alisema kwamba alisema ataenda kuogelea. Na sisi tukaendelea na shughuli zetu kwa tunafanya, na tukaja tukaondoka tukaenda nyumbani.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705